Pale ulipofikia, sema asante Mungu, mwaka huu umeisha, nimefanya jambo fulani, lakini hili bado, hili bado. Mwaka unapoanza naanza na wewe Bwana kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu Bwana, Mungu tungekuwa tunamforce kwamba fanya, na angekuwa anafanya kama tunavyotaka sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anafanya kila jambo kwa wakati wake, si Biblia ndivyo ilivyosema? Kila jambo kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanakwaya mnaimba hapo wakina mama, kila jambo lina kusudi na wakati wake, si hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kila jambo lina wakati wake, basi ujue zile baraka ambazo Mungu anasema nitazifanya kwako, sione Mungu ni muongo. Ah, dakika yako bado haijafika, ila inakuja, ipo njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukae lelini hadi ukimsubiri Bwana anayetenda na anayefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili niliongea msemo fulani, sijui kama watu walielewa vizuri. Nikasema hata kama Bwana anasema nitakubariki, nimekusudia kukuinua, nimekusudia si kufanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba Mungu ni mwongo, isipokuwa atakapokuwa anakuja kukubariki atakukuta huko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ujue kama unasubiri mzigo umeagiza kwenye treni, usiende kusubiri pale barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeagiza mzigo kwenye New Force, usiende kusubiri relini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uende kwenye kusudi, kwenye sehemu halisi ambapo utapata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi mwaka huu tutamsubiri Bwana katika madhabahu ya hapa, atafanya makubwa yaliyo makuu ndani ya maisha yetu. Tutamtukuza Bwana kwamba tumeanza na wewe, tumemaliza na wewe Bwana, umetenda. Bwana Yesu asifiwe sana.